Kwa mara ingine mpenzi mtazamaji, nimeweza kufika tu katika kaunti hii ya Nandi na ni katika sherehe tu. Kumbuka tu kama kawaida siku ya leo tu ukiwa pale nyumbani, ukiwa tu mahali popote tu unaendelea tu kutufuatilia katika mtandao wetu tu wa YouTube channel. Kumbuka tu kuandika jina Dr. LJ Media kama kawaida kwa kupata mengi zaidi. Na siku ya leo tutakuwa tunaongea tu na mrembo ako hapa, yeye mwenyewe tu atakuwa anakujulisha majina yake kamili na labda pia kukufahamisha nini inaendelea hapa siku ya leo. Tukianza tu na majina.
Kwa majina naitwa Ruth Cheruto.
Ruth Cheruto.
Yes.
Kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji angependa kujua nini inaendelea hapa siku ya leo.
Kwa siku ya leo kuna sherehe yangu, hiyo ni koito, hiyo ndio engagement kwa Wakale. Hiyo ndio inaanzianga wakati wana negotiate mambo ya mahari na alafu inaendelea ikiwa sherehe kubwa.
Oh, inaendelea inakuwa sherehe kubwa. Oh, ukitokea hapo sasa inaenda mpaka inakuwa ni harusi na inaendelea hivyo.
Yeah.
Sasa umejipanga panga namna gani?
Nimejipanga jipanga vizuri, niko na wageni. Nakaribisha kila mtu mwenye amefika hapa. Nawashukuru na natarajia siku itakuwa salama na Mungu atatulinda.
Na Mungu atawalinda.
Yeah.
Kwa hivyo wageni wanafika hapa kwa wingi.
Yeah.
Na huwa napenda sana kuuliza swali kwa manufaa tu ya mpenzi mtazamaji. Hii safari yako ilianzianza namna gani? Kwa upande kama ilianzia wapi? Huyu mchumba wako ulimpata wapi? Ulikuwa mnaenda tu kwa fanya shopping center mahali ukapatana na yeye, ama ilianzia wapi? Ama ilikuwa shule, ilikuwa kwa college, ilikuwa ulimpata aje?
Okay, tulipatana kwanza tukiwa shule. Tulikuwa tunasoma na yeye kwa shule moja.
Mkiwa shule? Mlikuwa mnasoma high school?
Primary.
Primary?
Yes. Lakini hatukuwa kama wapenzi.
Mlikuwa mnasoma primary darasa moja?
Yeah.
Hey.
Eh.
Yeye alikuwa namba ngapi na wewe namba ngapi?
Tulikuwanga wote top 10.
Ama ule najua kuna wengine siku ingine walikuwa wananiambia mmoja akiwa namba 20 wanabadilishana. Yaani ilikuwa namba 20, yeye anakuja 19. Akuja 19.
Yeye alikuwa mbele.
Huyu waka alikuwa anakuwa namba ngapi?
Hapo namba 7 hapo.
Namba 7.
Eh.
Na wewe unakuwa namba Namba 9.
Namba 9 hapo.
Sasa mkiwa primary, mkaingia secondary.
Okay, tukiwa primary hata hatukuwa wapenzi, kila mtu alikuwa kivyake, alafu kila mtu akaenda high school tofauti. Tulipo maliza hiyo hata hatukuwa tunaongea. Lakini wakati mmoja tukiwa kazini, nikiwa kazini tulipatana na yeye mahali na yeye akiwa kazini.
Mlipatana kazini wapi sasa? Hapo ndio nataka kujua vizuri.
Mimi nilikuwa Thika na yeye ako Lang'ata, tukakuwa tumekutana tu Nairobi.
Mlikutana tu mkitembea ama ni nambari ya simu? Kwa vile mlikuwa umetueleza hamukuwa na communication yoyote.
Hatulipatana ndio tukaanza ku exchange number.
Oh, vile mlikutana tu, ulikuwa unatembea tu sasa Nairobi mkakutana na yeye. Sasa ikaanza tena chukua namba.
Yeah.
Mkaanza maneno.
Tukaanzia hapo sasa.
Sasa hiyo mmekuwa mkifanya urafiki kwa muda kama miaka ngapi?
Miaka miwili.
Miaka miwili. Mkaona miaka mbili imetosha.
Yeah.
Sasa umechunguza kwa kina kijana? Tunasisitiza ya kwamba unafanya uchunguzi kwanza, usifike huko alafu tena anza kusema labda wako na mambo ingine. Kwa hivyo wewe umechunguza kwa kina kijana?
Nimeenda mpaka huko nimekaakaa.
Umeenda mpaka huko tayari?
Yeah.
Ulienda ukakaa kama muda upi?
Nimekaakaa, nimeenda mara kama tatu na
Oh, yani unaenda tu kuchunguza.
Naenda,
Na wewe ulikuwa unaenda kuchunguza ama ulikuwa unaendea nini? Kwa sababu ulikuwa
Naenda tu, tunaenda tu kutembea.
Ulikuwa unaenda na nani?
Na yeye.
Oh, mnaenda tu mnatembea huko, wewe ukifanya uchunguzi wako pole pole. Na alikuwa anajua ulikuwa unachunguza kweli?
Nilikuwa najua.
Na labda kama ungepata kitu yenye haikufurahishi ungebadilisha?
Kama angekuwa na kitu baya ningetoka.
Ungeachana na hiyo urafiki. Kwa hivyo umetuhakikishia kwamba huyu kijana ako sawa sawa. Kwa vile atakuwa anakutazama tu na kusikiza hii story yako tu yote, unaweza mueleza nini basi?
Naweza mweleza.
Mweleze moja kwa moja tu kwa sababu atakuwa anakutazama.
Naweza mwambia tu nampenda na Mungu atulinde tunapoanza maisha pamoja.
Mnapoanza maisha pamoja, unampenda.
Yeah.
Hiyo tu.
Yeah.
Hiyo ni vizuri sana. Na labda kwa wazazi wako nao pia walichukuliaje jambo hili?
Walikuwa wamechukua ikiwa ngumu kwanza, alafu baadaye wakakubali, wakafurahia.
Nani ulijulisha wa kwanza, mama ama baba?
Mama.
Mama. Ukamwambia nimepata mtu? Akasema nini?
Akaniambia unanidanganya.
Nini ifanye mama akwambia tunamdanganya?
Juu hajaiona nikimleta mtu ama nikimwambia story kama hiyo.
We na usifanye huyu kijana aringe sana. Hujaileta mtu kwa hii boma. Sasa mama akaona, we hata we hujui kuongea na vijana, ulianza aje? Alikuwa ana Sasa mama hakukubali.
Hakukubali. Lakini nilipomwambia mara ya pili ndio akakubali sasa, na akakubali, hawa wageni wa wazazi wake wakakuja.
Ile tunasema show off ama?
Yes.
Ehe, ndiye akaona hii ni ukweli kabisa. Okay, hiyo ni
Walipokuja wakafurahia, wakakubali wote pamoja na baba.
Wakafurahia sana. Hiyo ni vizuri sana. Kwa msichana ambaye labda anakutazama tu, kwa ushauri, unaweza mshauri namna gani? Kwa sababu wengi huwa wanapenda kuchukua njia ya mkato. Wafanye namna gani? Wewe hujachukua njia ya mkato, umefata au umeeleza wazazi mpaka umehakikisha ya kwamba ndipo uanze kuishi, umeleta kijana nyumbani, upeane peupe peupe. Unaweza mweleza aje huyu msichana?
Kwa msichana yeyote naweza mwambia, kwanza asirush. Kwanza angalie, amsome mtu, akimsoma, hakuna haja ya kukaakaa na yeye huko ukipitia kando, ni kwenda kwa wazazi, waambie wazazi kama umemchunguza, kama ako sawa.
Oho, wasipite njia ya mkato. Labda neno tu lolote la kumalizia, tukimalizia tu kipindi chetu.
Nasema kwa siku ya leo nimefurahia, na kila mtu mwenye ako hapa nawashukuru na nawaambia karibuni, feel at home. Tuendelee na sherehe na Mungu atatulinda.
Tuendelee na sherehe, ni vizuri sana. Mpenzi mtazamaji, imekuwa tu na mahojiano tu ya moja kwa moja. Umesema jina lako ni nani?
Jina langu ni Ruth Cheruto.
Tumekuwa tu na mahojiano ya moja kwa moja na Ruth, na umeweza kusikia tu yeye mwenyewe vile ametueleza pia. Nasi nitakuwa naongea tu na marafiki zake na itakuwa ni vizuri. Mungu akubariki tunapoendelea tu na sherehe.
Amen.
Naye mwanadada hapa pia, ukianza tu kwa majina.
Mercy Chepkorir.
We umefika hapa kama nani?
Kama rafiki ya Ruth.
Rafiki yako.
Rafiki yangu.
Mmekuwa urafiki naye muda upi?
Kama miaka 2, 3.
Kama miaka 2, 3. We pia ulikuwa unasoma naye?
Bado nasoma.
We bado unasoma? Aha. Neno tu moja kwake ni kama lipi?
Neno tu kwake moja, namtakia kila la heri kwa ndoa yake, aishi vizuri na alishe watoto wake.
Vizuri sana. Pamoja nasi tu pia ni mwanadada hapa, yeye mwenyewe tu akaanze kutufahamisha tu kwa majina na itakuwa ni vizuri.
Okay, mi naitwa Miriam Chesang Barno. Hiyo ndio majina yangu.
Hiyo ni vizuri sana. Umefika kwa sherehe hii kama rafiki, kama jirani ama kama nani?
Okay, Ruth ni rafiki yangu na pia ni cousin sister.
Ehe. Kwa hivyo vile ulisikia ako na sherehe hii ukasema ni lazima ufike.
Yep, exactly. Yeah.
Ujumbe ambao umemletea siku ya leo ndio tunahitaji.
Okay, naambia Ruth aende akae vizuri venye huwa anakuanga nyumbani, aendelee tu hivyo hivyo. Yeah, akuwe tu wife mzuri, apende mzee wake na wakae tu vizuri. Yep.
Labda we mwenyewe umeshaingia kwa nyumba yako ama bado?
Bado sijaingia. Yep.
Kwa hivyo pia ni njia mzuri ambayo unaona amechukua.
Exactly, hivi ndio inafaa nifuate. Yep.
We pia utafata njia kama hii ama unaona ni Kwa wasichana ambao pia wako kama wewe, labda wanasema tu, "Hii maneno watu wanasema sema tu," watumie mbinu gani ndio wahakikishe ya kwamba hawatakata shortcut?
Hii njia ni poa kabisa. Okay, the best thing mtu anaweza fanya.
Kama sasa wewe unatumia mbinu gani?
Mimi?
Of course kuna venye nimepata mtu.
Ehe. Umeshapata mtu?
Nimeshapata mtu, nimeenda kwao, pia naye amekuja kwetu. So in short inakwanga hivyo, msijipeleke na huko kando kando. Kama uko serious na yeye, introduce kwa wazazi wako, pia wazazi wake wakujue. I think hiyo ndio the best way to go. Yeah.
Hii maneno ya mtu kuambia tu ati oh, unachelewa unachelewa, hapana.
Hakuna haja. After all, kama ni huyo, kama Mungu alikuwa amekupangia ni huyo, Atakuwa tu huyo.
Hakuna haja. Atakuwa huyo.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo ni ushauri kwa wasichana ambao labda wanapenda maneno ya shortcut shortcut.
Exactly.
Okay.
Yeah.
Labda ulikuwa na neno lingine lenye unaweza malizia nalo ama kwa saa hii imetosha?
Kwa saizi sina mengi. Nimefurahi tu kufika sherehe ya Ruth. And venye tu nilikuwa nimesema aendelee kuwa mzuri venye alikuwa nyumbani.
Vizuri sana.
Yeah, na tunatarajia sherehe yake ikuwe smart na hivyo tunaomba Mungu.
Asante sana. Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, kama uko tu pale nyumbani, kusubscribe kwa YouTube channel yetu tu kwa kuandika jina Dr. LJ Media kwa kupata mengi zaidi. Kumbuka tu niko na marafiki hapa wa Ruth pia. Ukianza tu kwa majina, unaitwa nani na itakuwa ni vizuri.
Oh, kwa majina naitwa
Shika mic, songesha karibu na mdomo. Ehe.
Kwa majina naitwa Stella Nashubai. Yeah, Ruth ni cousin yangu. Yeah, nimefurahi sana kufika mahali hapa.
Umefurahi sana.
Yeah.
Vile ulisikia ako na sherehe, ulijisikia namna gani?
Vizuri sana.
Labda wewe ulishamaliza hii maneno?
Mimi bado, lakini natarajia maybe hii mwaka yenye tunaingia itakuwa ni yangu.
Kwa hivyo unasema hii ni njia ameonyesha ni nzuri sana.
Nzuri sana. In fact ametufungulia njia. Sasa sisi zote tunamfuata tu.
Sasa hata kama ulikuwa na uoga uoga, utakuwa unamuuliza hapa ulifanya namna gani? Hapa ulifanya namna gani?
Sasa yeye ndiye atakuwa anatuguide kutuelezea jinsi tutafanya, jinsi tuna mwelekeo tu, yeye ndiye atatuelekeza.
Ningependa tu siku ya leo uchukue fursa hii kuweza kuongea na watazamaji wetu, labda kupea tu wasichana ushauri ambao huwa wanapenda njia ya shortcut. Ongea tu nao moja kwa moja ukitazama kamera yetu.
Chenye ningependa kueleza wasichana wetu wa leo ni kwamba hii njia yenye dada yetu amechukua ni njia nzuri ambayo kila mmoja angeweza kupenda kuwa hapo. Ukitaka kuwa na familia, nenda chunga familia yako, kuwa na mtu mmoja, na hivyo tu ndio maisha itakuwa. Halafu another thing ni ukiwa na familia ni kitu ingine nzuri sana. Utafurahi, upende mume wako, usikue uko hapa na pale. Kuwa na mtu mmoja ndio nzuri. Hata Biblia inasema hivyo pia. Yeah.
Ushauri mzuri sana. Mtu awe na msimamo.
Awe na msimamo.
Hapa na pale umesema hapana. Vizuri sana. Nimeshukuru tu kwa wewe kuchukua muda wako na kuongea na shirika hili. Nasema tu Mungu akubariki na tutaendelea kuwasiliana wakati sherehe itakuwa inaendelea.
Asante sana.
Asante sana. Kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, nilikuarifu tu ya kwamba tuko kwa sherehe na sherehe ya leo tunaona tu vile maandalizi yako inaendelea vizuri sana, na nimeweza kuongea na bibi harusi na nimeweza pia kupatika tu kuongea na bwana harusi, na atakuwa anasema tu yeye mwenyewe kwa majina, ndipo ukaweza kuelewa yeye ni nani. Tukianza tu na majina.
Kwa majina naitwa Thomas Kiplimo.
Thomas Kiplimo.
Yeah.
Labda kwa manufaa tu ya mpenzi mtazamaji, anasema Thomas amesikia maneno ya sherehe hapo. Unaweza sema kwa mtazamaji tuko wapi sasa, Thomas?
Tuko mahali inaitwa Kapkenyeloi.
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 Hapa ndipo umekuja kutoa msichana.
Yeah, Nandi County.
Hey, yani paka mahali penye unatoa msichana unajua jina vizuri paka Nandi County.
Nilijua juu nilikuwa nikisoma huku.
Wewe ulikuwa unasoma huku?
Nilisomea huku.
Ulikuwa unasomea huku?
Eh.
Sasa wakati ulikuwa unasomea huku inaonekana ndio ukajua jua huyo msichana ama ilikuwa namna gani?
Nilikuwa nikitembea tembea tu humu. Yeah.
Safari ya kukutana na huyu msichana ilianzia wapi?
Ilianzia tukiwa kwa shule.
Mkiwa kwa shule?
Yeah.
Shika mic yako hivi. Songesha karibu na mdomo hivi. Unasema safari ilianzia wapi?
Ilianzia tukiwa kwa shule tukisoma pamoja. Yeah.
Mlisoma naye kwa shule secondary, college?
Ilikuwa college. Yeah.
Mkaanzia huko?
Tukaanzia huko. Yeah.
Imekuchukua kama miaka ngapi?
Miaka 2.
Miaka 2.
Yeah, miaka 2.
Mkao mumetengeneza maneno mpaka imefika siku ya leo.
Yeah.
Labda neno tu kwake, unaweza mwambia namna gani?
Nitaambia hivi, nimefurahi.
Nimefurahi tumekuja leo na tunatarajia tuongee, tuelewane na tuende nyumbani. Yeah.
Kwa wazazi wake unaweza waeleza nini?
Kwa wazazi wake nitawaeleza tu nimeshukuru. Wametukaribisha vyema. Na tutazidi tu kuongea na watu tufurahi wote.
Asante sana.
Yeah.
Ndugu, nawe ukitufahamisha tu kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Shadrack Koech.
Umefika hapa kama aje? Umefika hapa aje?
Nimefika hapa kama msimamizi wa huyu ama rafiki wa huyu.
Oh, wewe ni msimamizi wake?
Ama rafiki wake.
Aha, vizuri sana. Asante sana. Uko na neno la kumwambia ama huna neno la kumwambia?
So, naambia tu rafiki wangu. Asante. Congratulations.
Vizuri sana. Kianza tu kwa majina.
Kwa majina ni Aaron Kipyego Maiyo.
Na umefika kama nani sasa?
Kama msimamizi ya huyu.
Msimamizi tena? Ametembea na podcast wengi kwa nini? Unaweza mueleza nini?
Namweleza tu ajikaze.
Ajikaze. Vizuri sana. Aya, asante sana.
Sandeng'ung nitok anan chi kipsirtoyo. Kole nekele, kowal koteb Cheptekweny eng olin bo let kole, kale nee o? Kesisyo. Koketyi Chepkasi. Kitebenen tupchenyo ak ketebenen kokeny, tos sandeng'ung nitok anan chi kipsirtoyo? Koteb anyun Chebito, kale nee o? Kewolchi anyun kele kale woi. Ingen chebo sai komengen ng'alechotok. Anan nee? Mengen cho. Ingen kityo ng'o kilen ngomakindochi eng yo, komamiten tiendo. So, asante.
Katika sherehe ya leo. Na vile unaona tu mpenzi mtazamaji, hao wote tu ambao unawatazama tu wote kwa upande huu tu wote ni wale ambao wameweza tu kufika katika sherehe hii. Na hakika watu wameweza kufika tu kwa wingi, watu wameweza kufika tu kwa sherehe hii kwa wingi tu sana. Ukitazama tu wote waliofika mahala hapa ni watu wameweza kufika kwa wingi kwa minajili tu ya sherehe hii. Na kumbuka mpenzi mtazamaji, yote unayapata tu kupitia media hii ya Dr. LJ na kutupata tu na kupata mengi mambo kama haya kwa kutufuatilia tu katika mtandao wetu kwa kuandika jina, utakuwa tu unayapata yote tu moja kwa moja, moja kwa moja tu. Na wote tu ambao unaona tu wameweza kufika tu kwa minajili ya kuhakikisha ya kwamba sherehe hii inaendelea vizuri. Na utakuwa unaona tu vile mambo yanaendelea tu, na utakuwa unafurahia tu. Hawa wote tu wameweza kufika kwa minajili tu ya kuhakikisha ya kwamba sherehe mahala hapa inaendelea vizuri, inaendelea vizuri. Kumbuka tu kutufuatilia tu mahali uliko tu, na utakuwa tu unafurahia. Hao wote tu wameweza kufika tu kwa minajili ya kuhakikisha tu ya kwamba sherehe inapamba na inaenda vile inavyotakikana, ni itakuwa tu ni vizuri sana, sana, sana. Hao wote tu unaoona wameweza kufika tu kwa minajili ya kuhakikisha ya kwamba sherehe inaendelea vizuri na kuhakikisha tu ya kwamba kila mtu ambaye ameweza kufika hapa anaweza kufurahia tu kwa sherehe ambayo inaendelea siku ya leo. Kumbuka tu kutufuatilia mpenzi mtazamaji, na hao wote tu ni wageni ambao wameweza kusafiri kutoka mbali mbali, na kumbuka ni katika kaunti hii, nimeweza kuarifiwa tu ni kaunti ya Nandi, na utakuwa tu unafurahia tu.
Hebu mkuje hapa, alafu niwapange.
Utakuwa unafurahia tu.
Haya, DJ, meanwhile,
Kama hukuweza kufika mahala hapa, unaweza kutufuatilia tu kwa mtandao na utakuwa tu unafurahia kwa kuona watu ambao wameweza kufika. Hakika watu wameweza kufika kwa sherehe hii na wanapendeza, wanapendeza tu sana sana. Kumbuka mpenzi mtazamaji, hawa wote tu na hawa wote wameweza kufika tu kwa minajili ya kuhakikisha tu ya kwamba Sherehe hii inaendelea vizuri na kufurahia. Wanasema unaweza kualika watu kwa sherehe waweze kukosa kuja ama wakose kukosa hata mtu wa kuja tu kuona nini ambacho unafanya, lakini kwa mtu kuwa na sherehe na watu waweze kufika kama hawa, hakika inapendeza tu sana. Napongeza wanaharusi, wenye sherehe. Licha yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia, nasi pia akatujalia tukaweza kufika tu mahala hapa. Si jambo la rahisi, si kawaida na si lazima, lakini kwa sababu imempendeza Mwenyezi Mungu na tumeweza kufika, tunasema ni asante. Na kwa sababu Mungu ilikupendeza tukaweza kufika mahala hapa, na watu pia wameweza kufika kwa sherehe hii, tunasema tu ni asante, asante sana, asante sana kwa matukio ambayo itakuwa tu inaendelea mahali hapa. Tutaendelea tu kuwafahamisha na itakuwa tu vizuri, na utakuwa unafurahia tu, itakuwa ni vizuri. Huwa tunapenda kusema si rahisi, si kawaida, si lazima, kwa sababu siku ingine mfalme mwingine alikuwa na sherehe, akaalika watu wakakosa kuja, ilibidi chakula kiweze kutupwa, lakini hapa watu wameweza kufika. Hapa watu ambao wameweza kufika kwa sherehe hii, hakuna chakula kinaweza kutupwa. Sherehe kama hii, enzi hizo huwa napenda kusema hii story ya kwamba Yesu alikuwa amehudhuria na ikasemekana wine ikaisha, lakini hapa sidhani kama wine itaisha. Siku hizi watu walibadilisha, sio wine, wanakunywa tu soda. Inapendeza tu. Kumbuka mpenzi mtazamaji tu kutufuatilia kwa mtandao wetu na kupata mengi, kupata tu mengi zaidi, na itakuwa inapendeza. Hawa wote tu wamefika tu kwa minajili tu ya kuhakikisha ya kwamba sherehe inaendelea vizuri. Nasi pia tumeweza kufika tu kuhakikisha ya kwamba yote unayapata tu kupitia media hii, usije ukasema labda sikuweza kuonekana, sikuweza kufika kwa sherehe, lakini utakuwa unaipata tu moja kwa moja na utakuwa unafurahia tu. Nasema tu ni asante, asante sana, asante sana, asante sana. Kwa minajili tu ya mpenzi mtazamaji, wote tu wameweza kufika tu kuhakikisha ya kwamba sherehe inaendelea vizuri, kuhakikisha tu ya kwamba sherehe inaendelea vizuri na kila mtu tu atakuwa anafurahi. Kila mtu atakuwa anafurahia tu kusema ya kwamba hakika nilialikwa kwa sherehe. Saa ingine kuna wengine unawaalika, kuna wengine kama hata hujawaalika huwa wanafika tu, lakini haina shida. Bora sherehe iwe mzuri, tunasema ni asante. Licha ya yote tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa kuweza kujalia sisi nasi pia kuweza kufika mahali hapa na kuhakikisha tu ya kwamba sherehe inakuwa namna hivi, kwa mtindo na kutumbuiza. Pia wacha nikupeleke tu moja kwa moja. Kumbuka, ni maandalizi tu, ni maandalizi. Kipindi cha kwanza tumeweza kushuhudia tu, tumeweza kuwa na misa, tumeweza maliza tu kipindi cha kwanza. Tunaelekea kipindi kingine, kipindi ambacho watu wanafurahia sana cha kukata cake. Hicho ndicho kipindi kingine. Ukitazama tu mbele hapa, tunayo cake ambayo imeweza kutengenezwa tu vizuri vizuri sana. Hakika unaweza fikiria hii ni wanaitaje, ya kubeba maziwa, ya kuweka maziwa, lakini utakumbuka tu ya kwamba hata keki ingine imeweza kutengeneza kwa aina tu ya Biblia na yote inapendeza tu. Hakika sherehe kama hii si rahisi na si kawaida, lakini utagundua ya kwamba kwa maandalizi kama haya, watu wameandaa kwa muda mrefu, na inafika wakati inakuwa ni lazima ikaweze tu kuendelea jinsi imeweza kuwa na inapendeza tu sana.
Mwenye kutengeneza keki hii alichukua wakati wake. Ukitazama, hii ni cake imetengenezwa kwa mfano wa Biblia. Ikawa wenye kutengeneza walichukua wakati wake. Sherehe imeweza kupambwa na imekuwa mzuri sana. Yote haya tu ni kufahamisha ukaweza kuelewa taswira, mambo halisi, mambo vile yalivyo tu katika eneo hili, Nandi County. Siku ya leo tu nimeweza kutembelea, nimeweza kufika katika kaunti hii ya Nandi. Ni sehemu za Nandi County, sehemu ya Salia. Ni sehemu ambayo hakika utakubaliana tu na mimi ya kwamba eneo hili nalo pia ni sehemu nzuri, na katika kusanyiko hili, katika sherehe ya leo, wenye kupamba sherehe hii walichukua muda wao na inapendeza, na watu nao wameweza kujitokeza kwa wingi, wameweza kufika vile inatakana. Na hakika kama ni kukula, watu wamekula. Kama ni kuimba, watu wanaimba bado. Kama ni kusherekea, bado watu wanasherekea. Tunaelekea tu katika kipindi kingine, kipindi muhimu sana, huwa napenda kusema kipindi muhimu sana, kipindi muhimu sana cha kukata cake. Na huwa nasisitiza sana, wakati mnakata cake, wakati mnakata cake, msinisahau. Na inakuwa inapendeza tu. Mpenzi mtazamaji, kumbuka yote tu unayapata kupitia media hii ya Dr. LJ. Kwa kutupata tu na kupata mengi zaidi ukiwa kwa mtandao wa YouTube channel, wakati unaandika tu jina Dr. LJ Media. Kumbuka kusubscribe na kulike na kushare na wenzako kile ambacho umeweza kuona na kutazama pia na kutoa maoni, huwa inafurahisha tu sana kwa minajili ya kuhakikisha tu ya kwamba mambo ambayo tunafanya yanapendeza, yanapendeza, yanapendeza.